Sasa unataka kunifatafata sana, si ndio? Yaani unanizoea, unaona kama unaniweza, si ndivyo? Sasa leo nitakufanya kitu kibaya, hutokaa uamini. Yaani tena umekuja msimu mbaya sana, siko sawa. Naona kabisa yani uliziki kunifatafata mimi mara mwanangu. Una shida gani wewe binti wewe?
Sikiliza nikwambie Sailata. Mimi unajua sikuogopi eh? Tena sikuogopi kabisa. Na kuhusu kifo cha baba yangu, nikuhakikishie kabisa lazima utakilipia. Kwa namna yoyote ile nitafanya ili nikuondoe hapa duniani. Mwanamke mbaya wewe, una roho mbaya. Yaani unadiriki kumharibu hadi mwanao mwenyewe. Ha!
Sasa naona unataka kuniingia maungoni. Ngoja nikuonyeshe wewe na kuchekea wewe. Yaani wewe nakuchekea mtoto mdogo, nimekuvalisha mwenyewe nepi, naona unataka kunipanda kichwani. Anza kunisumbua.
Shangazi niache.
Wewe unanisumbua. Mimi nimekuvalisha nepi wewe. Unanisumbua wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Mtoto nimekulea mwenyewe unataka kunipanda kichwani. Mshenzi wewe. Unajua nyumba inatumia gharama kiasi gani kuijenga? Na ole wako. Huyu mpaka nifanye kitu. Mtoto kama kazaliwa kipindi cha jua kali.
Nakuja.
Mama Kabichi nibandue basi. Mama Kabichi nibandue.
Nisikilize, wewe si ndo mwenyekiti? Mwenyekiti. Sasa leo utakuwa mwenye kigoda. Yaani sikubandui, sikufanyi chochote kile. Wewe si jeuri. Wewe si mla rushwa. Sasa endelea.
Wewe Mama Kabichi, sio kwamba watu wanakuogopa sana. Watu wanaogopa matungu yako wewe. Una matunguli gani?
Alafu we mlevi we. Mlevi wewe, nisikilize vizuri. Hizo pombe zako hizo, kama unanywea chooni, utakuja kutapikia jikoni. Mpumbavu mmoja. Mimi ndio Mama Kabichi, siapashagi mimi.
Sikitu. Kwa hiyo mimi ndo mwanaume nilobakia hapa kijijini kwa hiyo msiba. Bado nitaendelea kuwepo na nitakuwepo. Mpuzi mimi nitishi. Kikubwa tu ni hilo, zingatia masuala kidogo, naendelea kupata mchungi. Kwani na wapi wale mchawi na mloga mlevi wale?
Zamana, zamana ya majini, zamana, Zamana inaua eh. Zamana, zamana ya majini.
Wacha.
Zamana, zamana inaua eh. Zamana, zamana ya majini. Zamana, zamana inaua eh. Zamana, zamana. Binadamu, binadamu wabaya, gumenye tano.
Ah, Tabibu Tano, asante sana. Umeona kazi hiyo? Nilikuambia Tabibu Tano akifika hapa lazima apone. Enieni, unakumbuka nilivyokuambia kuhusu mama yako? Mama yako ni mtu mbaya sana, na nilikuambia fika, anataka kuue. Umeona?
Kijana, anachokwambia ni ukweli mtupu. Kaa mbali na mama yako. Mama yako ni mbaya sana.
Jamani, kwani kuna nini? Mbona niko hivi? Kiongozi wangu, kuna nini?
Wewe tulia kwanza, sawa? Tulia. Mzee Tano, nashukuru sana mzee wangu, usichoke kutusaidia. Asante sana sana. Jirani, nashukuru. Hapa nakusikiliza, sijui nini kinafuata.
Si unaona mgonjwa wako kashapona. Kwa hiyo ni swala tu la kutimiza ile ahadi ya pesa ya mzee Tano.
Basi sawa.
Wewe ulikuwa unaenda kufanya kosa kubwa sana, maana Tabibu Tano hataki kupewa pesa mkononi.
Samahani jirani, sikujua. Mzee Tano, samahani sana mzee wangu.
Kuwa makini.
Sawa jirani.
Kiongozi wangu, ni vyema ukaniambia kuna kitu gani kinachoendelea nyuma pazia, mbona sielewi?
Enieni, wewe kwa sasa kwanza shukuru Mungu, kila kitu kimekaa sawa. Kuhusu swala sijui nini umejikutaje katika hii hali, tutajua baadaye. Sawa kijana wangu.
Lakini ni vyema nikatambua.
Kuhusu nini kinachoendelea, mimi nadhani hilo tutazungumzia baadaye. Pole sana.
Asante.
Mama mupenzi, mimi nadhani kazi imeshakamilika. Nimefanya kwenye ufanisi mkubwa.
Kiukweli nikupongeze, umefanya kazi yako vizuri pasavyo na umekuwa shujaa wa huu mchezo.
Gumenye ta.
Kwenda bwana wewe. Tano tano wanyoko.
Sasa kilichobaki tugawane hizo pesa, kila mmoja afe na chake.
Wewe hivi umekisikia vizuri unachokizungumza au unaota huko kwenye njozi? Sikiza nikwambie kitu Mizigo. Hizi pesa hizi sikupi hata mia, yani hata senti.
Nina mambo mengi yanahitaji pesa. Hapa naenda kumaliza shughuli ya sanda, naenda kumaliza swala la msiba. Kwa hiyo hii pesa hii inaenda kunimalizia matatizo yangu yote madogo madogo. Pesa yani hunionee hata huruma, hunipi pesa, alafu unataka hichi nilichokipata nikupe. Ulitoa msaada gani kwenye shughuli? We vipi? Tizame kwanza.
Karibuni kula. Wajinga nini?
Nda yangu vava, nda yangu kama.
Wamefanya nini hawa mwanangu?
Sijui.
Nini? Hapana, siwezi kukupa pesa. Sikupi. Sikupi, nakwambia sikupi.
Aha. Mwandola, sasa unanizidi uwezo. Naona umekuwa baba, una nguvu kunizidi. Umewezaje kumuokoa mkeo? Umemchukuaje Nyamizi kwa dhambi? Unanizunguka eh?
Wanasema punguza maarifa, ongeza akili. Maana ukiwa na akili nyingi, basi utakuwa na maarifa mengi zaidi. Mimi sijui chochote tabibu wangu, maana nilivyotoka kwako sikurudi tena, ila nikashangaa Nyamizi mwenyewe anarudi hapa nyumbani. Labda tumuulize yeye, Ni nini kilichotokea au ni nani aliyemuokoa?
Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajione kwa macho yake mwenyewe. Kwa nini unataka kujua shemeji?
Kelele wewe, pumbavu laini. Umepata wapi ujasiri wa kujibu kabla sijakuruhusu uongee? Usinipande kichwani kama unavyompanda mumeo. Mimi nitakuduga. Mimi nitakubunda.
Tabibu, samahani. Naomba radhi kwa sababu ya mke wangu. Ni ulimi tu umemteleza. Sidhani kama ana uwezo wa kuongea hivyo. Naomba tusamehe sana.
Sio ajabu samaki mdogo kumeza samaki mkubwa. Anayetoa amri ya kuongea ni Mwenyezi Mungu tu na sio binadamu. Karibu sana shemeji yangu.
Hivi wewe msungo, eh? Wewe hujafunzwa kwenu? Unawezaje kuleta dharau mbele ya mtu mzima kama mimi? Tena ni mtu mzima ambaye namzidi hata baba yako umri. Kolokodile Madonna mamba kasoro mkia. Nitakufinyanga finyanga, nitakukatakata mbele ya mume wako wewe.
Umepona?
Ndiyo bebe, nimepona.
Ingapi?
1, 2, 3.
I I.
Suzi, umejifungua?
Ndiyo.
Asante sana Mungu. Mtoto wetu yuko wapi?
Sioni sababu ya kuzungumzia hapa. Ila umeponaje ponaje?
Mimi amenisaidia mzee Tano. Katika zunguka zunguka yangu nikapata bahati nzuri, tumepata fursa, tumekutana na mzee Tano. Kwa hiyo amenisaidia na nimepona na akili zangu timamu kabisa.
Unaweza ukanipeleka?
Naweza. Twende huko.
Karibuni.
Asante. Babako tumemkuta?
Hayupo. Kwani mna shida ipi?
Atakuwa ameenda wapi?
Ameenda msibani kwa kina Niro.
Napajua. Tunaweza tukaenda.
Kweli?
Ndio.
Basi twende.
Familia! Familia! Ah! Oh. Chizi lile. We chizi. Oh.
Mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja, nakuja mama, nakuja mama, kumtibu nakuja. Nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja, nakuja mama, nakuja mama, kumtibu nakuja.